Halo, mambo vipi? I am Nuru, mi ni mwanga wa uelewa, sauti ya hekima, nawasaidia watu kujitambua na kuelewa password ya maisha yao na kujitambua in deep zaidi, wajue life path, njia ya maisha yao, wapite wapi, wafanye nini, kipi wasifanye. Sasa leo nataka tujue nguvu ya masaa, tujue namna ambavyo nguvu ya masaa inaweza kukuasili wewe kutokana na nyota yako. Wewe kama wewe una saa lako bora sana ambalo ukifanya jambo lako lolote unaweza kufanikiwa, lakini pia katika siku una saa mbaya ambayo ukifanya jambo lako linaweza likafa muda wowote au dakika yoyote. Kwa hiyo leo tutazungumzia kitu ambacho kinaweza kikakusaidia sasa kutambua kwamba hili ni saa zuri au saa mbaya. Saa zuri ni lipi kwako? Sasa sikiliza kwa makini, kuanzia herufi za majina na saa lako bora. Kama unaifahamu nyota yako, basi hapa utaelewa vizuri, lakini pia hata kama uifahamu nyota yako hapa kupitia herufi za majina utagundua kuwa wewe unahusika na hiyo nyota na pia unahusika na hilo saa katika siku. Sasa leo tunaenda ni siku ya Ijumaa nne, siku ya Jumapili, siku ya Jumatatu tushaifanya tayari. Fuatilia video zilizopita nyuma, nishazipost, zipo kwenye YouTube channel yangu hapo Nuru Spiritual Guidance. Zisikilize zote kwa makini uweze kuelewa. Leo ni siku ya Jumanne, kwa hiyo tunazungumzia siku ya Jumanne masaa yote 24. Kama tunavyojua kwamba siku inaanza saa 3 usiku siku ya Jumatatu kuamkia Jumanne ndio siku inaanza. Kwa hiyo siku zote siku inaanza usiku saa 3 inaisha saa 2 dakika 59 na sekunde pale usiku. Nadhani mtakuwa mnanielewa na mnaelewa ninachokimaanisha. Sasa saa 3 usiku siku ya Jumanne saa 3 usiku anaingia Mirihi. Mirihi hii ni sayari ya Mars. Sawa eh? Saa 3 usiku hii ni sayari ya Mars. Aha. Alafu saa 4 usiku anaingia Shamsi. Hii ni sayari ya Sun au sayari ya jua. Saa 5 usiku anaingia Zuhura au sayari ya Venus. Saa 6 usiku anaingia Utwaridi au sayari ya Mercury. Saa 7 usiku anaingia Kamari au sayari ya Moon au mwezi. Saa 8 usiku anaingia Zohari au sayari ya Saturn. Saa 9 usiku anaingia Mshtarii au sayari ya Jupiter. Saa 10 usiku anaingia Mirihi sayari ya Pluto. Saa 11 asubuhi anaingia Shamsi, sayari ya Sun au jua. Saa 12 asubuhi anaingia Zuhura, sayari ya Venus. Saa 1 asubuhi siku ya Jumanne anaingia Mirihi au sayari ya Mars, nyota ya punda. Hapa herufi za watu wenye nyota ya punda ni A M Y. Herufi ni A M Y. Haya. Saa 2 asubuhi siku ya Jumanne anaingia Shamsi, sayari ya jua au sun, nyota ya Simba au Leo. Herufi za majina za watu wa nyota ya Simba ni E na Q. E na Q. Saa 3 asubuhi anaingia Zuhura, anaingia Zuhura au sayari ya Venus. Sawa. Aha. Nyota inayotawala hapa ni nyota ya Mizani. Herufi za watu wa nyota ya Mizani ni G na S. G na S. Saa 4 asubuhi anaingia Utwaridi au sayari ya Mercury. Nyota inayotawala hapa ni nyota. Saa 4 asubuhi hapo Utwaridi kuna herufi ya C na O.
Sayari ya Mercury, herufi za mwanzo za majina ni C na O. Nyota ya mapacha ndio inatawala hapa saa 4. Watu wenye nyota ya mapacha, watu wenye herufi zinazoanza na majina ya mwanzo kama C na O. Haya, tunaenda saa 5. Saa 5 asubuhi anaingia Kamari. Hapa hapana herufi zozote zinazohusika wala hamna nyota yote inayotawala, ila nguvu inaweza kuasili, inaweza kumwasili mtu yoyote ambaye hapa yaani muda wa saa 5 huwa hauna nyota wala herufi za majina zinazotawala hapo, ila nguvu iliyopo hapa ni nguvu ya mwezi. Kwa hiyo inaweza kuasili mtu yoyote. Saa 6 mchana anaingia Zohari au inaingia sayari ya Neptune. Nyota inayotawala hapa ni nyota ya ndoo. Herufi za mwanzo za majina ni K na W, K na W. Saa 7 mchana inaingia sayari ya Mshtarii au sayari ya Jupiter. Herufi zinazotawala hii sayari ni I na U, nyota Sagittarius au nyota ya mshale. Tunakuja saa 8 mchana. Saa 8 mchana inatawala Mirihi au sayari ya Pluto. Nyota inayotawala hapa ni nyota inayotawala hapa saa 8 ni nyota ya maji, nyota ya maji. Herufi za mwanzo za majina ni H na T au nyota ya nge au nyota ya Scorpio ndio inatawala hapa mida saa 8. Kwa nguvu inayokuwepo hapa ni nguvu ya nge, nguvu ya maji. Sawa. Saa 9 mchana inatawala Shamsi, sayari ya jua. Saa 10 hapa inatawala Zuhura, inatawala Zuhura au sayari ya Venus. Nyota inayotawala hapa ni nyota ya ng'ombe. Herufi za mwanzo za majina ni B, N na Z, B, N na Z. Saa 11 inatawala sayari ya Utwaridi au sayari ya Mercury. Nyota ya mashuka au Virgo. Herufi za mwanzo za majina ni F na R. F na R ndo wana nguvu katika hili saa. Saa 12 jioni inatawala Kamari au sayari ya Moon au sayari ya mwezi. Herufi za majina ya mwanzo ni D na P. D na P ndo wanakuwa wana nguvu hapa. Haya, saa 1 jioni inatawala Zohari au sayari ya Saturn. Watu wenye nguvu hapa ni nyota ya mbuzi au Capricorn. Herufi za majina ni J na V. Saa 2 usiku ni Mshtarii au sayari ya Jupiter. Herufi zinazotawala hapa au nyota inayotawala hapa ni nyota ya samaki. Herufi za mwanzo za majina ni L na X. L na X ndio wanakuwa wana nguvu sana katika hili saa la saa 2, au pia wanaweza kawa na bahati sana katika huu muda wa saa 2. Kwa hiyo hayo masaa yote ambayo nimeyataja, uliposikia herufi zako zipo za mwanzo wa majina au herufi yako ya mwanzo wa majina ilipo, hapo ndo saa ambapo wewe una nguvu zaidi. Unaweza ukafanya jambo lako lote ukapata bahati hapo, unaweza ukafanya jambo lako likafanikiwa zaidi hapo. Sawa. Kwa hiyo kila mtu aangalie herufi yake, aangalie sayari yake, aangalie na saa lake bora zaidi. Kama nilivyosema, masaa yanaanza saa 3 usiku kuamkia siku ya Jumanne, yanaisha saa 2:59. Saa 3 usiku itaanza siku nyingine ambayo ni siku ya Jumatano. Sawa. I am Nuru, mimi ni mwanga wa uelewa. Endelea kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii Nuru Spiritual Guidance, I am Nuru, sauti ya hekima. Subscribe YouTube channel yangu ili uweze kupata mafunzo kama haya. Next video Tutazungumzia masaa ya siku ya Jumatano. I'm out. Kutaka kusomewa birth chart yako mtafute kupitia 0715047591 kwa shilingi 60,000 tu za Kitanzania. Nitaweza kukusomea ramani yako ya maisha, nitaweza kukusomea kazi yako bora, mume au mke wako bora, nitaweza kusomea kazi yako, biashara yako bora, nini ufanye, wapi uishi na wapi sio mahali sahihi kwako kulingana na nyota yako, kulingana na life path yako. Lipia shilingi 60,000 tu, nitaweza kukusomea ramani yako na kukupa mwangaza kupitia namba hii hapa 0715047591. Mimi ni Nuru, mwanga wa uelewa, na wasaidia watu kujitambua na kuelewa future zao. Gonga like, gonga share, gonga subscribe ili uwe unapata video zangu zingine.